Pia Serengeti tumeweza kunufaika na miradi mingi ambayo hiyo nilisema kwamba sitachoka kuisemea kwa sababu amefanya jambo kubwa sana. Tumeona upande wa elimu, tumeona upande wa maji, tumeona hata upande wa barabara na maeneo mengine mengi sana. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuweza kumshukuru sana, lakini nikitumia fursa hii kuweza kumuomba kwamba endelee kutukumbuka Serengeti kwa sababu ya jiografia jinsi ilivyo na mtawanyiko mkubwa sana ambao tunao. Ukiangalia baraza letu lina zaidi ya madiwani 40. Kwa hiyo ukiangalia kwamba katika mkoa wetu wa Mara ndio baraza ambalo ni kubwa zaidi kuliko mengine yote. Lakini ukiangalia hata ule mtandao wa barabara, tuna mtandao mkubwa zaidi, tuna kilomita za mraba ambao zinafikia 971. Kwa hiyo ukiangalia hakuna eneo lingine katika halmashauri nyingine yoyote yenye mtandao wa aina hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pamoja na jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali yetu kubwa kabisa, lakini tunaomba kwamba nguvu ziongezewe na hasa upande wa barabara ambazo nyingi hazipitiki kutokana na mtandao ambao nimeutaja.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kuna miradi mingi kwa namna ambavyo umesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais naamini na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ametoa fedha nyingi zimekuja katika wilaya yetu na zimesambaa katika kata mbalimbali kwa miradi mbalimbali. Niwasihi rafiki zangu wazuri, waheshimiwa madiwani wote tulioko humu, tunahitaji kusimamia miradi ile. Tunahitaji wananchi wetu waliotuamini wakakipa Chama cha Mapinduzi kura, miradi ambayo iko kwenye kata zenu ikashindwa kusimamia kwa sababu ya upungufu wa uweredi na uadilifu. Hatutegemei chama kusikia jambo hilo lipo.
Mheshimiwa madiwani, hili ni swala la lazima na tunafanyiwa evaluation na TAMISEMI. Kwa hivi vikao vyote vya kisheria vifanyike kwa wakati. Na hii inaenda sambamba pia na kuzingatia kanuni na taratibu za vikao. Hakuna kikao chochote ambacho ukiingia wewe sasa unakuwa ndo kikao. Yaani unaweza ukafanya kikao alafu mko kwenye kikao wewe unakuwa kikao. Yaani ajenda yako lazima ipite. Hamnayo kikao cha hivyo. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani, mnapofanya vikao vijijini, hata vya kwenu kwenye kamati zenu, naomba mzingatie kanuni, mzisome. Kumekuwa na hali ya watu kuanza kususia susia vikao. Sio afya. Sisi sio chama cha kususia vikao. Hizo tabia hizo sio ndani ya Chama cha Mapinduzi.